Kwa majina naitwa Wakili Dickson Matata, nimeambatana na wakili mwenzangu Deogratias Mainyila, lakini pia na Aisha Madoga ambaye kwenye swala hili ni yeye ni mtuhumiwa. Kama mnavyofahamu, tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024 ilikuwa ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa uliokuwa unafanyika nchi nzima. Na kwa hapa Dodoma, Aisha Madoga ambaye kimsingi ni kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kama mwenyekiti wa mkoa, lakini kwa siku hiyo specifically kwa siku hiyo alikuwa ni wakala wa sehemu moja kati ya vituo vya kusimamia kura. Kwa hiyo tarehe hiyo ambayo yeye kama wakala aliyeapa kwa mjibu wa taratibu za kisheria akiwa kwenye shughuli yake ya kusimamia kura kwenye kituo chake, kulitokea mabishano ambayo kimsingi yalitokana na kuona watu ambao walikuwa wanakuja kupiga kura ni watu walikuwa hawajajiandikisha kwenye kituo kile. Kutokana na hivyo, kama mliona kwenye vyombo vya habari na social media mbalimbali, Aisha Madoga alikataa kitu hicho kisifanyike, ambao kimsingi kama wakala ana haki hiyo kisheria, kwa sababu kanuni za uchaguzi na sheria za uchaguzi zinataka mtu aliyejiandikisha ndio apige kura, na mtu yeyote ambaye hajajiandikisha haruhusiwi kwenda kupiga kura kwenye kituo ambacho yeye si mtu halali wa kupiga kura. Sasa baada ya kutokea hivyo, amekuwa akitafutwa na polisi, na nafikiri mnakumbuka kwamba RPC wa mkoa wa Dodoma alitoa tamko la kuhitaji Aisha Madoga akamatwe na afike katika kituo cha polisi. Leo tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2024, Aisha Madoga majira ya saa 4 amefika katika kituo cha polisi, ofisi ya RCO, akiwa ameambatana na mimi kama wakili wake pamoja na Deogratias Mainyila, na tumefika akaitika wito, akaambiwa anashutumiwa kwa kosa la kufanya fujo, na kwa sababu ni haki yake ya kimsingi ya aidha kuandika maelezo ama kutokuandika maelezo polisi, Aisha ametumia haki yake ya kikatiba na kisheria ya kutokuandika maelezo polisi, na akataka atatoa maelezo atakapokuwa amepelekwa mahakamani kama wataona kuna sababu ya kumpeleka mahakamani. Na baada ya hapo amedhaminiwa na atatakiwa kuripoti tena kituo cha polisi tarehe 17 mwezi wa 11 mwaka 2000 na mwezi wa 12 mwaka huu saa 3.
Kwa majina naitwa Aisha Saleh Madoga, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa huu wa Dodoma. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kuwashukuru watu wote, viongozi wenzangu wa Chadema, wa Tanzania, wengine ambao wanapenda haki, lakini kipekee kabisa niwashukuru mawakili kwa kuwa pamoja na mimi kuanzia siku ile ya tukio tarehe 27, lakini mpaka leo, maana ni takriban wiki mbili sasa, nimekuwa nikitafutwa na polisi na bahati mbaya nilikuwa kwenye majukumu mengine, kwa hiyo sikuweza kufika kwa haraka kwa siku zile za mwanzo. Lakini pia niwashukuru majirani zangu kipekee kabisa kwa sababu kama nilivyoandika kwenye mtandao wangu wa X, yani Twitter, askari polisi wenye nguo za kiraia walikuja nyumbani kwetu usiku wa saa 2 siku ya tarehe 27. Na ilizua taharuki kwa sababu majirani zangu wengine walikuwa wanaona tukio lile kwenye kamera na wengine ilibidi watoke waje washuhudie ni nini kinatokea. Lakini kwa bahati mbaya waliingia hadi kwenye ndani ya uzio wetu, yani waliingia na geti letu nyumbani kwetu kuwa wananitafuta. Lakini nitoe masikitiko yangu ya dhati kabisa kwa jeshi la polisi, na nimeweza kuwaambia kwamba mimi ni mwenyekiti wa Chadema wa mkoa wa Dodoma, kwa maana hiyo na address, lakini wangeweza pia kunipata kupitia njia mbalimbali za mawasiliano kuliko kuja nyumbani kwetu, na baadaye walikamata hadi jirani yangu kwa sababu walikuwa wanataka akawaoneshe nilipo. Lakini siku ile ya uchaguzi mimi nimekuwa nikiendelea na majukumu yangu mpaka ujumuishaji wa kura unaendelea. Kwa hiyo nilikuwepo mtaani, sio kwamba nilikuwa nimekimbia wala sikuwa na taarifa yoyote ya mimi kutafutwa. Lakini kingine nimetoka kusema pia sikuwa mtuhumiwa kwa sababu nilimsikia pia mkurugenzi wa jiji akizungumza kwamba nilienda kwa nia mbaya kituoni, kitu ambacho hawajui au wameshindwa kufind out. Mtu kama mkurugenzi najua ana taarifa nyingi za mawakala. Mimi tarehe 26 niliapa kama wakala wa kusimamia uchaguzi kituo kile cha nyumbani kwetu, mtaa wa Mlimwa, kituo cha Magorofani NHC. Kwa hiyo nilikuwa natekeleza majukumu yangu.
Na ndio hasa kimenifanya nishindwe kuandika maelezo au nitumie haki yangu ya kisheria kuto kuandika maelezo na nitake wanipeleke mahakamani ili nikatoe basi maelezo yangu na kile kilichotokea pale mbele ya mahakama. Kwa hiyo nitoe tu shukrani zangu za dhati na niseme nimepitia comments nyingi za Watanzania kwenye social media mbalimbali zilizokuwa zimeposti lile tukio. Nimetiwa moyo kwa sababu naamini watu wengi wako upande wa haki. Ukiachilia watu wachache na vyama vingine ambavyo especially chama tawala ambacho kilikuja kikatoa allegations na maneno ambayo kimsingi sio ya kweli. Kwa hiyo nawashukuru watu wote wanaoendelea kupigania haki na nawashukuru watu wote wanaoendelea kutuunga mkono, mimi, viongozi wenzangu, lakini na chama chetu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Asanteni sana kipekee kabisa waandishi wa habari kwa kuwa bega kwa bega leo mmenisubiri kuanzia muda nimefika hapa kuripoti majira ya saa 4 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mmeshinda siku yenu nzima kukaa kusubiri ili tu mtoe mchango wenu, lakini pia muoneshe ushirikiano wenu na sisi. Kwa hiyo nawashukuru sana na tutaendelea kujuzana, tutaendelea kushirikiana kwa hatua za uko mbeleni kwa maana ya kuripoti, na kama itafika kwenda mahakamani basi nitaendelea kuwajuza. Asanteni sana.